Hii ni yetu sote. Tumefika hapa tulipo kwani wengi wetu tumejiaminisha kuwa jukumu la kuitetea na kuilinda nchi yetu ni la wanasiasa wa upinzani pekee. Tunalalamika bila kuchukua hatua. Tumefika hapa kwa sababu tumekuwa legelege. Tumefika hapa kwa sababu katiba tulionayo inatoa nafasi ya udikteta na urais wa kifalme. Uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais ama chama chake. Narudia, kwa sababu katiba ni msingi wa nchi, ni roho ya taifa. Hapa nazungumza primary contradiction, sitazungumza secondary contradiction, nazungumza primary contradiction kwenye context ya nchi yetu, kwamba uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais au chama chake. Hapapaswi kuwepo mjadala kama tunahitaji katiba mpya ama hapana. Huo mjadala ulishafungwa, tukaanza na mchakato. Kwa hiyo hatutasubiri eti tunangoja siku rais itakapomfurahisha aseme sasa naruhusu katiba mpya. Mama, nakusihi chonde chonde, tumeshasema never and never again. Usifanye makosa hayo ukalirejesha taifa kufikiri eti tunakusubiri mama yetu Samia uruhusu tuingie mchakato wa katiba. This is our demand, primary demand, sio ya Chadema, ya Watanzania wote. Kwa hiyo uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais na chama chake. Hapapaswi kuwepo mjadala kama tunahitaji ama la ama hapana. Mjadala unapaswa kuwa hivi: tunajiwekea utaratibu gani na ratiba gani ya kuipata katiba iliyo bora na yenye maridhiano. Hebu jaribu kufikiria lile bunge ambalo leo halina uhalali. Nusu ya wabunge pale hawakuchaguliwa. Tukawatwike jukumu la kuiandika kuwa sehemu ya bunge la katiba. Wale unategemea utapata nini? Kwa hiyo unaposema hitaji la katiba lipo, lazima tuwe na katiba itakayoweza kujenga taasisi imara zinazoweza kudhibiti viongozi wetu au yeyote mwenye dhamana anapojaribu dhambi ya kuivunja katiba. Taasisi imara, lazima tuwe na katiba yenye uwezo kwa watu. Haya yote tunayapitia leo kwa sababu katiba yetu ya leo inaruhusu imperial presidency. Na Mwalimu alionya miaka mingi iliyopita, Mwalimu Nyerere akizungumza na BBC akasema kwa katiba ya Tanzania kiongozi yote mwenye nia ya kuwa dikteta atakuwa dikteta alihalalishwa na katiba. It's exactly what happened. Hapa ndipo unapoona upekee mkubwa wa baba wa taifa. Aliyaona haya. Kwa hiyo msingi huu, ndugu zangu, ndio utakaotupa kesho yetu iliyoendelevu na yenye kujibu maswali, majibu ya maswali na mikwamo mingi ya kimfumo tunayopitia kama taifa. Na mabadiliko haya ya katiba yatakuwa na tija zaidi iwapo Watanzania watabadilisha fikra zao, mtazamo wao na ushiriki wao katika harakati za kudai uwajibikaji wa viongozi na taasisi za umma. Watanzania wenzangu, naomba mtuamini. Tutaendelea kukijenga chama chetu kwa uaminifu na wivu mkubwa, huku tukipigania maslahi ya taifa bila kuchoka wala kukatishwa tamaa. Tumepita pagumu sana, lakini Mungu wetu alisimama nasi. Siku zote tunaanza naye na hapa nahitimisha naye. Kwa yote niliyoyazungumza, naomba nifunge kwa kusema never and never again shall we ever go back.